Mpaka ule mwisho wa eneo tulilopewa, mpaka ule mwisho wake, halafu ukajenga baada ya huo mpaka, hizo nyumba zote zitabomolewa. Tunaelewana ndugu zangu? Huku eneo letu tulilopewa tutapangwa vizuri, tutapangwa upya. Wale ambao wamekosa maeneo kule watapata maeneo, wale waliojimilikisha maeneo watanyang'anywa, wabaki na maeneo yanayowatoshea wao, ili yale yatakayobaki wapewe wengine, kama ambavyo mmepangwa tu kule Kiegea. Kuna eneo linaitwa Kiegea, si ndio? Si kule mmepangwa kule kuna kelele? Sasa hakuna kelele, hakuna kelele. Sasa na huko tutawapanga hivyo hivyo, muenee huko kwenye eneo tulilopewa, lililomegwa, tulilogawiwa na Mheshimiwa Rais, tuenee huko. Sasa tunapoanza kuchukua tena eneo lingine, kudaka eneo ambalo sio la kwetu, tunafanya makosa. Wote ambao watagundulika wamevuka mpaka wakaingia kwenye eneo la msitu, nyumba zenu zitabomolewa. Uwe umeshajenga nyumba, uwe umeshaweka tofali, uwe umeshaweka msingi, vyote hivyo vitabomolewa.
Mwaka 2019 baada ya serikali kupitia maeneo yaliyohifadhiwa na kugundulika kwamba maeneo mengi yamevamiwa, Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya mawaziri wa kisekta 8. Na hii kamati ilikuwa na lengo la kupitia maeneo mbalimbali yaliyovamiwa hapa nchini, likiwemo eneo hili la msitu wa Kuni. Kamati baada ya kupitia ilipendekeza kwa Mheshimiwa Rais, ilipendekeza kwamba wavamizi wote waondolewe. Ninyi mnafahamu taratibu za kujenga nyumba zikoje. Huwezi ukajenga bila kupata kibali kutoka katika manispaa au halmashauri. Ninaposema mmevamia, nina uhakika hata vibali vya serikali hamna. Mwenye kibali hapa yupo? Kibali cha ujenzi yupo hapa? Serikali yetu na nchi yetu inaongozwa kwa sheria, taratibu na miongozo. Yeyote anayejichukulia sheria mkononi, lazima sheria ichukue mkondo wake. Sasa kwa huruma za Mheshimiwa Rais, alipoona wananchi wamevamia, hawana hati, hawana vibali vya ujenzi, tuliweza kumega hekta 2000 kuhalalisha makazi ya wananchi waliokuwemo kwa wakati ule. Mnanisikia vizuri? Wale waliomo kwenye hekta 2000 hao wako kihalali, watakuja kupimiwa, watapewa hati zao. Lakini kuna hawa wapya ambao wamevamia tena baada ya kusikia kwamba tumemega hekta 2000, kuna nyumba zimeota ambazo hazikuwepo wakati tunafanya tathmini. Nataka niwaambie bila kuwaficha, kwa wale ambao hawamo ndani ya hizo hekta lazima tutawaondoa, kwa sababu kwanza hamjafuata utaratibu, lakini pili hamna vibali, lakini tatu aombaye hupewa. Kwa nini hamuombi kabla? Nyie mnaenda kuotesha nyumba kabla, na kuna wengine wameegesha tu vibanda, halafu mnapiga kelele kwamba serikali inawaonea. Ni nani amevamiwa kati ya msitu au wananchi? Nani amemvamia mwenzie? Na sheria ya ardhi, Mheshimiwa Naibu Waziri uko hapa, sheria ya ardhi inasema unayemkuta ndo mwenye haki, si ndio Mheshimiwa Waziri? Yaani kwa maana nyingine sisi mmetukuta hapa. Huu msitu umesajiliwa mwaka 1953.
Narudia tena, wananchi, msije mkanambia siku nyingine kwamba Mama Fatuma Mwassa kanigaia eka 2 ndani ya eneo. Fatuma Mwassa hatumtambui katika mamlaka ya ardhi Tanzania hii. Tunaona vizuri? Kwa hiyo huyo bwana Mzindakaya kama alitoa maelekezo, waliotekeleza maelekezo hayo ndio mimi ninawazungumza nao kwamba kama walikosea wajue walikosea, na kama walipatia wajue walipatia, lakini Haipo kesi ya Mzindakaya kugawa eneo. Na naombeni sana wananchi wenzangu, na hili jambo najua kabisa kati yenu nyinyi kuna watu wanaitwa mabushi lawyer. Waambieni mabushi lawyer yenu wasome vizuri sheria ya ardhi namba 4 na namba 5, wataelewa vizuri. Mazoezi ya ujenzi yasimame, kwa maana kwamba sasa maeneo yatambuliwe, muweze kuonyeshwa mipaka yenu vizuri, na baada ya kuonyeshwa mipaka yenu ili muweze kufanikiwa kupata vibali vya ujenzi na mambo mengineyo. Na katika kujibu hili ndio nakuja jambo lile ndugu yangu aliuliza kuhusu matofali. Mzee, hauwezi kuruhusiwa kujenga kama hauna kibali cha ujenzi. Kwa hiyo hata ukijenga kwa matofali, maana yake ni kwamba wewe unachokifanya ni nini? Ni kosa. Sasa wewe kwako kama unaona kwamba kuna umuhimu sana wa matofali yako yapate, fuata taratibu ufanikiwe kupata matofali yako, lakini msijenge kama hamna vibali vya ujenzi. Mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, nataka kueleza jambo moja juu ya hao wenzetu ambao wanakuja kufanya kazi ya kuhakiki haya maeneo. Kamanda Frank yuko wapi? Frank Commissioner na ile timu yako nzima, kama ambavyo tumepewa mamlaka ya kusimamia ardhi, nakupa siku 30 uhakiki wa nyumba zote zilizopo ndani ya eneo lile ufanyike, na zile zilizopo nje ya eneo hilo nao ufanyike. Wale ambao waliopo nje ya nyumba hizo, kwa sababu tunahitaji kujua, ili kama mtu amepewa vibali vya ujenzi, maana hata kama amevamia msitu akina vibali vya ujenzi, yako mambo ya msingi ya kuangalia. Lakini kama watu wako ndani kule, ili tuweze kutambua kila mmoja na eneo la ukubwa gani. Lakini kama tulivyokubaliana, kwa sababu eneo lile limetolewa na Mheshimiwa Rais, nataka nikwambieni kwamba tutayapanga maeneo hayo vizuri. Hakuna mtu ambaye atakuwa na maeneo makubwa kuliko wengine, kwa sababu lugha ya kwanza ambayo lazima tukubaliane kwamba wote sisi tumevamia maeneo hayo.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.